Amani inaweza kupatikanwa kama nyinyi viongozi waliochaguliwa na nyinyi ambao mko mbele yetu mnasema ya kwamba mnawakilisha watu wenu.
Utovu wa usalama waathiri pakubwa elimu na maendeleo eneo la Marsabit. Je, nani atakayewanasua wenyeji kutoka katika minyororo hii ya uhasama?
Tuomba serikali ituambie huu ndugu yetu wamemweka wapi na wamemfungulia mashtaka gani?
Vijana wanne waliokuwa miongoni mwa vijana ndani ya Masjid Musa Mombasa wadaiwa kutoweka. Msanii aliyechonga sanamu iliyoleta utata Kisumu afafanua maana ya sanamu hili. Michezoni, msimu wa mashindano ya mbio za pikipiki ya ng'oa nanga katika uwanja wa Jamhuri, huku viwango vya michezo vikiimarika.
KTN Leo Wikendi na Mwanaisha Chidzuga.
Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, tunaanza taarifa yetu na taarifa yetu kuu hii leo ambapo viongozi wa muungano wa CORD wako mjini Naivasha kwenye mkutano wa kujadili maendeleo kama njia moja ya kuimarisha muungano wao. Mkutano huo unatarajiwa kuwasuta baadhi ya wabunge wao wanaoshutumu muungano huo wakati wa mikutano ya siasa na bado kuhudumu katika muungano huo. Kwa upande wao, wabunge wa muungano wa Jubilee watafanya mkutano wao hapo kesho katika ikulu ya rais ili kuwakilisha kesi ya kutolewa ruhusa kwa bahasha ya Waki kufunguliwa na majina yaliyomo kufichuliwa.
Ni mkutano ulioshinikizwa na masuala mbalimbali yakiwemo tofauti zilizoko miongoni mwa viongozi wa CORD, huku mivutano ikijitokeza kati ya chama cha Wiper na kile cha ODM.
As many as of the agreement.
Mkutano huo unajiri siku chache tu kabla ya bunge kufunguliwa, huku masuala mbalimbali kama vile uchaguzi wa chama cha ODM na mikakati ya uchaguzi wa mwaka 2017 yakijitokeza. Kwa upande wake, muungano wa Jubilee umejitokeza kupinga madai ya kujihusisha na shughuli za uchaguzi wa chama cha ODM, huku kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale akisema kuwa chama hicho kimesambaratika.
You invest in a ship that is floating, that will dock in the next port to offload cargo. Why do you invest in malls in a ship that is sinking already? We even value our malls. We don't want them to sink with that ship.
Muungano wa Jubilee unatarajiwa kufanya mkutano wake hapo kesho katika ikulu ya rais kujadili masuala ya ICC.
Having been appointed chairman of the Commission of Inquiry into the post-election violence.
Wabunge hao wanataka tume ya Philip Waki kuhojiwa na kamati ya bunge kuhusu bahasha aliyotayarisha ya walioshiriki katika ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007.
Kublackmail High Commission ni kitu gani? High Commission ni mtu mmoja na aliweka shida kwa nchi yetu, na lazima yeye pia akuje mbele ya bunge na ajitetee na afungue ile bahasha na aseme ni nani ako ndani, kama ni Mheshimiwa Duale, kama ni nani. Hiyo bahasha lazima tujue, ili watoto wetu na sisi wengine tulale mzuri.
Huku Jubilee na CORD wakiendelea kupimana nguvu za kisiasa, viongozi wa Ukambani walijitokeza kutaka wanachama wa CORD kumpa Kalonzo Musyoka usukani wa muungano huo ili ajitayarishe kwa uchaguzi wa mwaka 2017. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Watu sita kutoka kwa familia moja wanakumbwa na ulemavu wa kutoona. Jamii hiyo sasa inakumbwa na mzigo mkuu katika kuwasaidia watoto hawa ambao walizaliwa wakiwa sawa. Elaitha Ugot anaarifu zaidi.
Hawa ni ndugu wa familia moja na mtazamaji, wote wanaishi na ulemavu wa upofu. Ni ndugu sita ambao licha ya ulemavu wao wamejikakamua kuhakikisha kuwa maisha yao inaendelea kama kawaida. Walizaliwa wakiwa ndugu wapatao 9, lakini hawa sita walipata shida ambayo ilisababisha wao kupoteza uwezo wa kuona. Salome Wanjiru ambaye ni kifungua mimba na ana miaka 50 alipoteza uwezo wake wa kuona alipokuwa na miezi 7 tu. Nduguye James Kinyanjui alienda shule hadi alipotimia miaka 7, naye pia akapoteza uwezo wa kuona. Mamake alipompeleka hospitali, daktari alimshauri ampeleke katika shule spesheli, lakini kwa vile alitoka familia maskini hakuweza kumpeleka, hivyo Kinyanjui akabakia kipofu bila elimu.
Ni wagonjwa, Mapana kuona na hapana kutumira akili maone kitu hiyo mapatio pesa ni ya watu wote mari na wathe.
Esther Wangui pamoja na Peter Njuguna ni mapacha na wote ni vipofu. Ndugu zao wengine wana shida za kiafya, hivyo familia hiyo inabakia mikononi mwa ndugu yao mmoja Josephine ambaye anafanya kazi ya kuchuna majani chai ili aweze kuwajibika.
Mwingine na sisi hatuna kazi, na sisi ni kuenda kwa majani kuchuna, ile tumepata tunawasaidia.
Mama yao Ann analazimika kufanya kazi ya vibarua ili aweze kuafikia matakwa ya wanawe. Washeke ambaye pia ana shida ya shinikizo la damu pamoja na ugonjwa wa matendeguu ana changamoto kubwa kulisha wanawe ikizingatiwa kuwa yeye ana matatizo ya kiafya. Ogoti Elitha, KTN Leo.
Na natumai familia hiyo itaweza kupata usaidizi unaostahili. Tukielekea Marsabit, viongozi wa jamii mbalimbali kaunti ya Marsabit walikutana mjini Moyale kwenye mkutano wa kusitisha uhasama wa kijamii na kudumisha amani. Ni mkutano uliohusisha wajumbe walioteuliwa na Rais Kenyatta kutatua mgogoro wa umbari ambao ulichukua siku 3 mtawalia. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alifuatilia mazungumzo hayo na pia kutupa taswira kamili ya athari za mzozo huo katika eneo hilo.
Ni viongozi waliopewa jukumu na Rais Uhuru Kenyatta kuzuru mji wa Moyale, kaunti ya Marsabit na viungani mwake ili kukadiria hasara iliyotokana na vita vya kimbari na kuleta suluhu. Na hali tuliyokumbana nayo ni ya kusikitisha. Ni uhasama uliodumu kwa miezi kadhaa kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu, huku wakazi wakidai si vita vya jana wala juzi.
Hii vita hakuanza leo, alianza 1963 wakati Kenya inapata 64, wakati shifta alianza.
Huku kukiwa na wasiwasi miongoni mwa jamii, mkutano uliowaleta viongozi hawa uliendelea katika kutafuta amani na wakazi wakashindwa kuficha hisia zao.
Viongozi ndio wenye shida. Hakuna mtu ambaye maskini hajui, anachunga ng'ombe yake, anauza duka yake na anafanya biashara yake, anatafuta riziki ya watoto yake, anasomesha watoto yake, na yeye anakaa watoto yake saa hii anasoma Nairobi.
Wenyeji walikuwa na mtizamo tofauti katika kushiriki kutoa mwelekeo wa amani.
As I recall very much well, the first house which was set on fire at Manyatta Burji is our own personal house.
Tuwasamehe nini sasa? Sisi wenyewe mabwana zetu wameuawa, manyumba zetu zimevunjwa, mali zetu zimeporwa, watoto wetu wanakaa kama machokora.
Ndio sisi nataka tusamiane, serikali achukue hatua kwa hatua gani ile anafanya makosa kwa hiyo mtu.
Makovu haya bila shaka ndicho chanzo cha uhasama wa wakazi hawa, sekta ya elimu ikiathirika kuanzia mwaka jana hadi sasa, huku watoto wakihamia nchi jirani ya Ethiopia na wazazi wao. Ama bado. Kando na athari katika sekta ya elimu, biashara pia haijasazwa.
Kwa banki ilikuwa naingiza 1 million 500 ilikuwa kwa siku sisi naingiza. Sasa hakuna hata kitu naingia.
Na mkutano huo ulipomalizika, serikali ilitoa kauli yake baada ya kusikiza pande zote.
Hii ni process tunaendelea nayo. Wakati tunamaliza Nairobi, lazima turudi kwa hawa wananchi tueleze, baada ya sisi kuzungumza nanyi, baada ya kuzungumza na hawa wananchi tumeona yafuatayo ndiyo inapaswa kufuatwa.
Amani inaweza kupatikanwa kama nyinyi viongozi waliochaguliwa na nyinyi ambao mko mbele yetu mnasema ya kwamba mnawakilisha watu wenu. Mkichukua amani, amani itaregea.
Na baada ya kukubaliana, maombi yaliyosheheni toba hadi viongozi wa kidini kulia, jamii zote zikakubaliana kwa kauli moja kudumisha amani. Tunapoondoka na kuwaaga wakazi wa Moyale, viongozi wameapa kufanya kila lao ili amani ipatikane, huku wakazi wakisema haki lazima itendeke ili amani ikadumu mahali hapa. Lofty Matambo, KTN Moyale, katika kaunti ya Marsabit.
Na tukitoka Moyale tunaelekea mjini Mombasa ambapo je, serikali inachukua hatua mwafaka katika kupiga vita ugaidi nchini? Wasomi wanasema ndio na vile vile la. Wanazuoni hao wanadai kuwa njia ya kipekee ya kupata suluhu ni kwa kuwalenga vijana ambao sasa wanadaiwa kutumiwa visivyo. Mjini Mombasa tulikutana na watoto waliotiwa nguvuni wakati wa makabiliano yaliyozuka kisiwani humo, na wanasema tukio hilo limewaathiri pakubwa. Kivipi? Tutapata taarifa hiyo kwa kamilifu kwa muda usiokuwa mrefu inayoandaliwa na Zubeda Kome. Lakini tukisalia swala hilo hilo la vijana kuwa na misingi mikali ama misimamo mikali, jamaa wanne hawajulikani waliko baada ya makabiliano kati ya polisi na vijana katika msikiti Musa mjini Mombasa. Familia pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema vijana hao walikuwa ndani ya msikiti na kukamatwa na polisi. Sasa wanataka polisi kutaja waliko. Jinsi John Juma anavyoripoti, mvutano kati ya waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na vyombo vya usalama kuhusu msimamo mikali ya kidini unaibua hofu zaidi katika eneo hilo.
Shirika la kutetea haki za wanadamu Haki Africa sasa linataka polisi kuelezea kinaganaga wapi waliko vijana wanne ambao hawajafikishwa mahakamani ilhali hawajapatikana katika vituo vya polisi na hospitalini. Isitoshe, miili yao si miongoni mwa waliouawa wakati wa rabsha kati ya polisi na vijana katika msikiti wa Musa Majengo Jumapili iliyopita. Miongoni mwa vijana ambao hawajapatikana ni Hemed Salim.
Tatizo ni kuwa wameondoka naye, lakini hatujamuona katika station yoyote wala katika prison yoyote. Sasa tuomba serikali ituambie huu ndugu yetu wamemweka wapi na wamemfungulia mashtaka gani.
We have 4 persons missing and they have not been seen since 2nd February. These 4 include Hemed Salim Ahmed.
Shirika la Haki Africa linaweka idadi ya vifo vilivyofuatia rabsha hizo kuwa 11, miongoni mwao vijana 7, polisi wawili, raia mmoja aliyeuawa na vijana kama kulipiza kisasi, na mama mmoja aliyezirai na kufa aliposikia kutoweka kwa kijana wake.
We are demanding that the police produce Mr. Hemed and let the family have access to him.
Idadi kamili za waliokufa zikizidi kutofautiana kutoka kwa maafisa wa polisi na mashirika ya kutetea haki za binadamu na viongozi wa kidini. Swali sasa ni wale ambao walikuwepo ndani ya msikiti walakini hawajaonekana. Hali inayofunua visa vilivyopita vya makabiliano kati ya vyombo vya usalama, washirika wao dhidi ya vijana na viongozi wa kidini wanaoshukiwa kuwa na misimamo mikali. Wiki chache zilizopita, jamaa aliyeshukiwa kuwa kachero wa vyombo vya ujasusi vya Marekani FBI, Ahmed Abdallah Bakswen aliuawa kwa kupigwa risasi asubuhi ndani ya gari lake katikati ya mji wa Malindi.
Because these people, they are like following all the spy, I mean the reserve police and informers.
Kamera za CCTV zinaonyesha waliomuua na jinsi walivyomuua. Mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na washukiwa wa misimamo mikali wanaofuata sera za Al-Shabaab na Al-Qaida. Miezi michache mwaka jana, mwalimu wa madrasa pia aliuawa na kichwa chake kukatwa kisipatikane.
Sasa ile kufa kufa kwake ndio sisi tujue kwamba anafanya kazi na wale masaidi.
Kisha kati yake kumeingia tena fitina nyingine kwamba wanafiki. Sasa wanao wanafiki kama wao ndio wale wateremshwa aya kwamba wao wanajua wanafiki, na ikiwa mtume mwenyewe alikuwa hajui mpaka ajulishe. Sasa wao wamekuja kutoa hii. Leo mtu ana chuki zake fulani, utasikia fulani ameandika kwamba huyu ni, na ukumbuke ukiandika mnafiki huna bahati, kwa sababu tayari picha yako ishakuwa ni mbaya. Ni kama wao kwambia kwamba huyu ni muuaji.
Hali inayoonyesha vuta ni kuvute kati ya wanaoshikilia misimamo mikali ya dini na wenzao wanaopinga misimamo mikali ndani ya dini, na pia makabiliano kati ya wenye misimamo mikali dhidi ya vyombo vya usalama.
We want them resolved once and for all, and that is why we want the channels of dialogue to remain open with everyone across board so that we can finish this issue once and for all.
John Juma, KTN, Mombasa.
Na Kisumu nako, Oshoto Ondula ni mchonga sanamu kutoka Kisumu ambaye alichonga sanamu ya kuadhimisha miaka 100 ya jamii ya Singh mjini humo. Lakini umaarufu wake katika sekta ya sanaa haukuzuiwa kuondolewa kwa sanamu hiyo ambayo ilizua ghadhabu mjini humo. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Sanamu lililozua ghadhabu miongoni mwa baadhi ya wakazi mjini Kisumu liliondolewa mapema leo, huku waliokuja kushuhudia wakishangilia. Wapita njia nao walipiga picha za shughuli hiyo ambayo hapo jana ilimtia kinara wa CORD matatani alipojaribu kuwatuliza waliopinga uwepo wa sanamu hiyo katikati mwa jiji. Raila Odinga alijaribu kuwatuliza wakazi kwa kufananisha sanamu hiyo na nyinginezo ambazo huchongwa na kuwekwa katika maeneo mbalimbali kama maridadi.
Tunataka hiyo kitu itolewe tu vile tubigine wasegolo ipelekwe baharini. Watoto wakikua, wazee wanaabudu hiyo shetani.
Mchongaji wa sanamu hiyo alikuwa mmoja wa walioshuhudia kazi yake ikiondolewa.
So they told me to come up with a concept which was not going to have any influence with religion, faith, or anybody's culture.
Ondula amefanya kazi hii ya kuchonga sanamu kwa muda mrefu na anasifika kwa kuchonga sanamu ya Tom Mboya katikati mwa jiji la Nairobi pamoja na sanamu ya hayati Mzee Jomo Kenyatta itakayozinduliwa nchini Cuba hivi karibuni.
There's no day I've ever sat down and made a god. Basically, that thing is made out of cement.
Waumini wa jamii ya Wakalasinga ambao wana maeneo yao maalum ya maabudi mjini humo hawakufurahishwa na matamshi hayo, na hii leo wakaipatia KTN ziara ya eneo lao la kuabudu kuthibitisha kuwa madai yanayotolewa na baadhi ya wakazi si ya kweli.
Don't believe in idol worship. You have come here, you've seen everything. There's nothing like idol worship. Our temple is open to all, no caste, no creed, nothing. It is open to all.
Sanamu hii ilikuwa ya kuadhimisha miaka 100 ya jamii ya Wakalasinga kuweko mjini Kisumu, lakini sasa huenda wakatafuta njia mbadala ya kuadhimisha uwepo wao mjini humo. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Na mwanasema vile kutojua ni kama usiku wa giza. Mtazamaji, usiende mbali, narudi kwa taarifa za spoti na vile vile taarifa nyingine kuhusu masuala ya vijana kuwa na misao mikali inayoandaliwa na Zubeda Kome. Natumai tutakaporudi itakuwa iko tayari. Endelea kwa nasi.
Asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Msemo huu hutumiwa kumpa funzo yule anayekosa kuwatii wazazi wake, kwani mara nyingi hujikuta matatani katika siku za usoni.
Just add a little Blue Band Original to make your ugali deliciously smooth, creamy and nutritious.
Goodness, Margot, don't waste your food. Don't you know many are starving out there in the world?
Set, go.
I'll take this home if you don't mind. It'll go to waste.
This is delicious.
Just add a little Blue Band to make your ugali taste great.
We have many ways to enter your house. Attack! Impossible. Thanks to the new Mortein Doom Power Guard with its new powerful formulation that kills cockroaches right before your eyes. In cracks where cockroaches hide, use Mortein Doom Power Guard in drains to kill them before they come out. Spray Mortein Doom Power Guard in dustbins too. Ah, Mortein Doom! The ultimate cockroach killer.
Kwa mara nyingine, watahiniwa wa kidato cha 4 wanasubiri matokeo ya mitihani ya KCSE. Matokeo yanayosubiriwa kutoka baraza la mitihani mwezi huu wa Februari. Adede Hawi Nyodero akiwa miongoni mwa wale wanaosubiri matokeo hayo.
Ningependa kupata A
Ma A- pia.
I've told her to accept the results as they come.
Wanafunzi zaidi ya 400,000 wakijipa moyo kwamba elimu ya chuo kikuu wataipokea katika vyuo vikuu vya umma.
Vyuo vikuu katika nchi hii haviwezi kuwachukua hao wote.
I dare say that private universities are doing better.
Kiu ya kupata elimu inaongezeka. Vyuo vikuu vinajengwa katika sehemu kadhaa nchini.
A philosophy of the nation must be tailored towards the needs of that nation.
Haya ni makala maalum hapa KTN ya kuangazia hatima na matumaini ya watahiniwa wa KCSE mwaka uliopita 2013.
Na michezoni, mpenzi mtazamaji, dereva wa mbio za magari ya Safari Rally Tim Jessop aliibuka mshindi wa makala mapya ya mashindano ya pikipiki yaliyoandaliwa katika uwanja wa Jamhuri. Katika uwanja wa City Park, timu ya chuo kikuu cha Kenyatta ililaza wanafunzi wenza kutoka JKUAT bao 1-0 katika mechi ya ligi ya Magongo. Hili hapa basi jamvi la mchezo ya humu nchini hii leo.
Msimu huu shirikisho la mbio za magari nchini KMSF lilijumuisha kitengo kipya cha madereva wakongwe kwenye kalenda yao. Kwenye mkondo wa kwanza ulioandaliwa katika uwanja wa Jamhuri Racetrack wa mashindano ya pikipiki, dereva msaidizi wa mbio za magari Tim Jessop aliongoza kuanzia mzunguko wa kwanza na kuandikisha ushindi. Jessop ambaye ni dereva msaidizi wa dereva Carl Tundo alidokeza kuwa atawania ubingwa wa kitengo hicho mwishoni mwa msimu huu. Bingwa mtetezi wa kitengo cha MX65 Elias Sherman alihifadhi taji lake baada ya kumaliza mbele ya Robi ya Malungu na Mohamed Anwar. Aidha, mashindano haya yalishuhudia baadhi ya waendeshaji pikipiki wakipata ajali ndogo ndogo. Katika uwanja wa City Park, timu ya chuo kikuu cha Kenyatta kililaza wanafunzi wenza kutoka JKUAT kwa bao 1-0 katika mechi ya ligi ya Magongo. Timu ya Multimedia ililaza Mount Kenya kwa mabao 2-0 huku Nakuru Sikh ikiduaza Thika Rovers kwa mabao 3-1. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi hadi kufika hapo sina budi kufungasha vyangu kutoka meza ya KTN leo weekend. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi hii leo, mimi naitwa Mwanaisha Chidzuga. Usikose kujiunga nami tena weekend ijayo kuanzia Jumamosi na Jumapili, nikiwatakia ni Valentine's Day njema. Hadi wakati huo, wiki njema, kwaheri.